Tumekuwa tunaenda deep.
Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu Kristo. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu,
Aliye na Biblia Kiswahili anisaidie.
nguvu.
Biblia Kiswahili kindly. Fungulie kuja upande huu side. Haya, wakina mama, nataka mama wawili watasaidia akina wadada. Akina mama wawili, I hope mumekuja na towel ya kuwasaidia. Towel. Alafu media team muhakikisha kwamba it is good. Towel wakina mama wakusaidia wale wa mama, wakina mama wawili, wazee wawili wasaidie vijana. Na kama kuna mzee yote ambaye unahisi haujabatizwa, ni vizuri ubatizwe leo kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Ama ulibatizwa bila ufahamu, leo ni siku ya ubatizo, ubatizo na ufahamu. Mathayo 28 kuanzia 18. Mathayo 28 kuanzia 18. Worship team mjipange hapo haraka. Hiyo viti ya starehe itolewe. Hakuna starehe ni kumtumikia Yesu. Mathayo 28.
Mathayo 28 mstari wa 18.
Ala.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nawapea mamlaka yote mbinguni na duniani.
Aha.
Basi endeni mwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amina. Basi, the precious people of God, today is a very special day in the calendar of heaven. The Bible is very clearly that the Lord has given us this commission to go all over the world and preach this gospel to all who believe, and we baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Today we are baptizing those who have believed in Jesus Christ, and I believe that the Lord is going to do something new in their lives in Jesus' name. Kwa hivyo leo tunawabatizeni kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Baada ya siku ya leo mtakuwa watu wapya, watu ambao wamebeba utukufu wa Mungu, watu ambao wamebeba kibali cha Mungu kwa jina la Yesu. Amina. Haya, worship team, alafu nipate holder wa microphone hapa karibu upande huu. Ngoja Wycliffe kindly. Patiana simu yako, unaweza patia one of the young people akusaidie.
Nataka nifanane nawe, nawe, nawe,
Naanzia kwa watu wazima.
nataka nifanane nawe, nawe Yesu, nataka nifanane nawe, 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 nataka nifanane nawe, nawe
Mama hawa. Ni baridi kidogo, alafu ukuwe tayari. Kanyaga vizuri.
Na wewe
Na wewe Yesu, nataka nifanane nawe, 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 nataka nifanane nawe, nawe Yesu, nataka nifanane nawe, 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 nataka nifanane nawe, nawe Yesu.
tunataka na wewe nataka na wewe Yesu tunataka na wewe Yesu, na wewe Yesu.
Baba, katika jina la Yesu mfalme wa mbinguni, sawia na neno lako ulilonituma nalo katika mji huu Bwana, neno lako limeniambia wazi nienende kote duniani nikihubiri habari njema, watakaoamini wabatizwe kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na siku hii ya leo, Mungu wa mbinguni, tumemshika dada huyu Salome Mokeira. Baba, leo hii kama kuhani uliyenituma mahali hapa, ninambatiza katika jina la Baba, la Mwana na la Roho.
Umejiinulia malaika wa kuabudu, naungana nao twasema uabudiwe. Umejiinulia maserafi wa kuabudu, twaungana nao twasema uabudiwe. Umejiinuliwa malaika
Malaika
kuabudu, twaungana nao twasema uabudiwe. Umejiinulia,
Malaika
twaungana nao twasema uabudiwe.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo neno lako limenituma na kuniagiza niende duniani nikawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Leo hii Bwana, ninambatiza dada huyu Margaret Akai kwa jina la Yesu. Bwana, ninambatiza Margaret Akai siku hii ya leo ya kwamba kuanzia dakika hii ni kiumbe kipya kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In your presence is where we belong. In your presence is where we belong. In your presence, Lord, in your presence is where we belong. In your presence, in your presence is where we belong. In your presence, Lord, in your presence is where we belong. In your presence,
Baba, kwa jina la Yesu, sawia na agizo lako, ninatimiza neno ambalo umenituma nalo hapa duniani nikahubiri habari njema kumhusu Kristo Yesu. Na Bwana, tumehubiri habari hii, naye Cynthia Mitei akaamini, akampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na sawia na neno hilo Bwana, tukawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Leo hii Bwana, ninambatiza Cynthia Mitei kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
in your presence is where we belong. In your presence is where we belong. In your presence, Lord,
In your presence is where we belong.
In your presence, Lord,
In your presence is where we belong.
In your presence, Lord, in your presence is where
Baba, kulingana na neno lako jinsi ulivyonituma kama kuhani, ulinituma nikahubiri injili hii ya uzima, na yeyote atakayeamini Bwana tumbatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Siku hii ya leo, Mungu wa mbinguni.
Nyaga katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In your presence is where we belong. In your presence, Lord. In your presence is where we belong. In your presence, Lord. In your presence is where we belong. In your presence, Lord. In your presence, we worship is where we belong. In your presence, Lord. In your presence is where we
Baba, kwa jina la Yesu ulinituma nikahubiri habari njema kwa mataifa yote. Uliniagiza Bwana nienende kote duniani nikahubiri habari njema. Ukanituma mji huu wa Solai, na kwa neema yako mfalme wa mbinguni tukahubiri injili hii ya uzima, tukamhubiria Martha Kerubo na akakubali neno lako kwa jina la Yesu. Baba, siku ya leo kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninambatiza binti huyu ya kwamba atatembea na nguvu zako, maisha yake yatabadilika. Kutoka leo Bwana natangaza akitoka ndani ya maji haya atakuwa Kerubo mpya kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na
In your presence is where we belong. In your presence is where we belong. In your presence, Lord. In your presence is where we belong. In your presence, Lord. In your presence is where we belong. In your presence, Lord. In your presence is where we belong.
Baba, kwa jina la Yesu ulinituma duniani nikahubiri habari njema ya uzima wa milele. Na Bwana uliponituma nikakubali mwito huu, jinsi ambavyo ulinitoa kwenye shimo la utelezi na aibu ya shetani, ukanituma maeneo haya ya Solai nikahubiri habari njema. Baba, nikakuja nikahubiri habari yako njema na tukahubiria binti huyu Lydia Vilga habari yako. Bwana akakubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo hii Baba wa mbinguni nambatiza Linda Vilga kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In your altar is where we belong. In your altar, Lord, in your altar is where we belong. In your altar, Lord, in your altar is where we belong. In your presence, Lord, in your presence is where we belong. In your presence, Lord, in your presence is where we belong. In your presence, Lord, in your presence is where we belong. In your presence, Lord, in your presence is where we belong. In your presence, Lord, in your presence is where we belong. In your presence, God, in your presence is where we belong. In your presence, Lord, in your presence is where we belong.
Baba, kwa jina la Yesu mfalme wa mbinguni, siku ya leo nambatiza Esther Cherotich kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alikubali injili ile tulihubiri, na mimi leo kama kuhani ninambatiza. Bwana, umchukue akuwe wako, akutumikie, aishi kwa sababu yako hapa duniani. Umponye, umpe uzima na afya nzuri kwa jina la Yesu. Leo hii nabatiza Esther Cherotich kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
In your presence is where we belong. In your presence, in your presence is where we belong. In your altar, God, in your altar is where we belong. In your altar, Lord, in your altar is where we belong. In your altar,
Alikubali na akakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na leo hii kama kuhani Bwana nambatiza Esther Naomi kwa jina Daisy Naomi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Baba, kwa jina la Yesu, huyu Cynthia Nafula, jinsi ambavyo ulinituma nikahubiri habari njema, alisikia neno lako akalikubali, ukawa Bwana kwa maisha yake.
Yesu astahili heshima na
Leo hii mfalme wa mbinguni nampatiza Cynthia Nafula kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili
Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya maisha ya Milka Nyambura. Baba, Milka Nyambura alilisikia neno lako wakati tulihubiri na akakuamini wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo hii kama kuhani, jinsi ya agizo ulilonipa kama kuhani, ya kwamba nienende kote duniani nikahubiri habari njema, na watakaoamini Bwana tuwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Leo hii kwa mamlaka ulionipa kama kuhani, ninambatiza Milka Nyambura kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yesu astahili heshima na
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Mfalme wa mbinguni, Mungu mtenda miujiza, Bwana, tumelihubiri neno lako na neno hili Bwana limekubaliwa. Majukumu uliyotupatia yalikuwa mepesi, ya kwamba twende tu tukuinue wewe na wewe utajivutia watu kwako. Baba, na tukakuja Solai hii na tukahubiri habari hii njema ya ufalme wa mbinguni. Baba, na binti yako Triza Robai aliposikia neno lako alilipokea ndani ya moyo wake na akakukubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na leo siku hii kama kuhani, Bwana, ninaomba ya kwamba umkubali binti huyu, umbadilishie maisha, umbadilishie jina kwa jina la Yesu, ya kwamba kuanzia leo atabeba neema yako na kibali chako na utukufu wako. Na leo hii Baba wa mbinguni, sawia na neno lako, nambatiza Triza Robai kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yesu astahili heshima na utukufu.
Yesu astahili heshima na
Yesu astahili.
Baba, kwa jina la Yesu, neno lako liko wazi, tuende kote duniani tukahubiri habari njema. Baba, tulihubiri injili hii, tukahubiria binti huyu na akakubali neno lako.
Bwana, ninamwombea Cynthia Kamran siku ya leo. Bwana alipolikubali neno lako alilipokea kwa furaha. Na leo hii sawia na agizo ambalo umenipa kama kuhani, ninambatiza Cynthia Kamran kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yesu astahili
Heshima na utukufu.
Ah,
Yesu astahili heshima na utukufu.
ah,
Yesu astahili heshima na utukufu.
Baba, kwa jina la Yesu mfalme wa mbinguni, ulinituma nikalihubiri neno lako, na nilipohubiri binti huyu aliamini. Baba, Dina Zorin alikubali neno lako na akalipokea moyoni mwake na akakubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba Mungu wa mbinguni, kuanzia leo binti huyu ninamweka wakfu, atakutumikia, atakuishia maishani mwake, na atakuwa na hofu ya kukupenda na kukuishia na kukuogopa siku zote za maisha yake, na hatapotea. Na ndio maana siku hii ya leo Bwana tumekubali wito huu na tunampatiza ya kwamba Bwana akutumikie kwa mamlaka ulionipatia kama kuhani siku hii ya leo, nampatiza Dina Zorin kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Wastahili ewe Mungu wangu na kuabudu. Ewe Yesu, wastahili, wastahili.
Baba, kwa jina la Yesu mfalme wa mbinguni, tulihubiri neno lako katika mji huu wa Solai. Miriam Wangari akalikubali. Alikuwa mahali tofauti, mahali ambapo hakujua mambo na haya ya ubatizo, lakini Bwana ulipomleta katika mlima huu amekuwa wa baraka na akalikubali neno lako, akalipokea kwa moyo wake wote. Na sasa hivi kama kuhani ambaye Bwana ulinipatia nimchunge, ninatimiza neno lako uliloniagiza kwamba nienende kote duniani nikahubiri habari njema, watakaokubali Bwana tuwabatize. Naye Miriam Wangari alikubali, na Bwana siku hii ya leo kama kuhani wote nitekeleze jukumu ulilonipa. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu ninambatiza Miriam Wangari.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana,
Tawala maisha yangu.
nimekubali,
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala
nimekubali,
Baba, jina la Yesu Kristo, namwombea Shepard siku ya leo.
maisha yangu.
Bwana, binti huyo alisikia neno lako na akalikubali, na kama kuhani ambaye ulinipatia nichunge moyo wake, leo hii natimiza neno lako kama vile ulivyoniagiza. Nampatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali, nimekubali,
Neno lako liko wazi, twende kote duniani tukahubiri, watakaokubali tuwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Siku ya leo Lilian Chebet alilisikia neno lako na akalikubali, akakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na Baba, neno hilo hilo limeniambia kwamba watakapoamini na wakukubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, niwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na leo hii Bwana, kwa mamlaka ulionipa kama kuhani, ninambatiza Lilian Chebet kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Ni neema ya Mwokozi, ni neema, sikustahili,
Baba, kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, neno lako liko wazi, tuwabatize watakaoamini na kukupokea. Baba, Tresha Juma alikusikia neno lako katika ujana wake na akakukubali ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kama kuhani uliyenipatia nimchunge, Bwana, nimemtunza na ninafuatilia neno lako kwa maisha yake Bwana, ili kwamba ulitimize. Na lile ambalo uliniagiza mimi kama kuhani ya kwamba atakapoamini na kupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tumbatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na siku ya leo kwa mamlaka hiyo, Mungu wa mbinguni, ninambatiza Tresha Ajuma kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nimefanyika kuwa mwana na nimefanyika kuwa na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki, na nimehesabiwa haki.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu mfalme wa mbinguni, Margaret Akatoro alilisikia neno lako na akaliamini. Siku ya leo Bwana, kwa mamlaka ulionipatia kama kuhani, Bwana amelisikia neno lako akalikubali na akakukubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kwa uwezo huo ambao umenipatia kama kuhani ya kuchunga nafsi ya Margaret Akatoro mikononi mwako, Bwana, leo hii nambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Si wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, Bwana wastahili. Si wewe Yesu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wa kuheshimiwa, Bwana wastahili, Bwana wastahili. Si wewe Yesu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wa kuheshimiwa, Bwana wastahili, Bwana wastahili. Yesu, Yesu, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wa kuheshimiwa, Bwana wastahili, Bwana wastahili. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wa kuheshimiwa, Bwana wastahili, Bwana wastahili. Yesu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, Bwana wastahili.
Baba, wa mbinguni, Mungu aliyetenda miujiza. Baba, Neno lako na akaliamini mfalme wa mbinguni. Na Bwana, binti huyu ako na tamaa ya kubadilisha maisha yake, ako na tamaa ya kuona ya kwamba maisha yake yamebadilika na amekuwa mfano mwema kwa jamii na familia yao. Siku ya leo, Mungu wa mbinguni, nafanya tu ombi hili la kispesheli ya kwamba Bwana kubali kumsaidia binti huyu leo hii. Bwana, kama kuhani ambaye umenipatia, nitunze moyo wake, nambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Si wewe Yesu, si wewe Yesu, wa kuabudiwa,
Baba, kwa jina la Yesu mfalme wa mbinguni, wewe ni Mungu utendaye miujiza na unabadilisha maisha ya watu. Neno lako hili Bwana tukilihubiri unabadilisha wengi, na kwa siku chache Bwana umebadilisha maisha ya watu wengi na umeokoa wengi. Baba, siku ya leo namwombea binti huyu Esther Onsare kwa jina la Yesu. Bwana, umenipatia nafsi yake niitunze na nielekeze kwa njia za uzima, na sawia na neno lako ambalo uliniagiza niende kote duniani nikahubiri neno lako, na watakaoamini Bwana tuwabatize. Leo hii kwa mamlaka ulionipatia kama kuhani, nambatiza Esther Onsare kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Natamani nikuone, niuone sura yako, nikuabudu, nikuabudu. Imba natamani, natamani nikuone, niuone sura yako, nikuabudu Yesu, nikuabudu Yesu, nikuabudu. Imba natamani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Baba, kwa jina la Yesu mfalme wa mbinguni, neno lako lilihubiriwa na akaamini, akakubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na Baba, kama kuhani uliyenipatia nimtunze, Bwana nimemtunza na nimemuonesha njia ya uzima. Bwana, leo hii umeniagiza nienende kote duniani nikihubiri habari njema, watakaoamini tuwabatize kwa jina la Yesu. Na nimefanya hivyo Bwana, tumehubiri habari njema. Sheila amekubali na amekupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na leo hii mfalme wa mbinguni nambatiza akuwe kiumbe kipya kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, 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 oh, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu Yesu, nikuabudu. Natamani nikuone, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu Yesu, nikuabudu.
Baba, kwa jina la Yesu mfalme wa mbinguni, neno lako limeniagiza niende kote duniani. Baba, na tumekuja katika mji huu tukahubiria Danson Amagola na akalikubali neno lako. Siku hii ya leo, Mungu wa mbinguni, kama kuhani ambao umenipatia nimtunze na nitunze moyo wake, nimwelekeze kwa njia ya uzima. Nimemwelekeza kwa njia hii ya ubatizo ambayo neno lako linasema ya kwamba lazima tuzaliwe kwa maji. Na Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ambayo umenipatia kama kuhani, leo hii nambatiza Danson Amagola kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Najua mkombozi
Duniani tukahubiri habari njema. Ulinituma mji huu wa Solai na nikahubiri habari hii njema. Kijana huyu Kipruto Brian akakubali neno lako. Na Bwana, jinsi alivyokubali neno lako, na neno liliniagiza ya kwamba tutakapohubiri na walikubali hilo neno, Bwana tuwabatize. Leo hii kama kuhani ambao umenipatia nilinde nafsi ya Brian Kipruto, ninamwelekeza kwa njia hii ya uzima. Leo hii nambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mimi najua
Najua
Mkombozi wangu
anaishi, anaishi,
mimi najua Mkombozi wangu
anaishi,
anaishi, Mimi najua
anaishi. Najua Mkombozi wangu
anaishi.
anaishi, anaishi.
Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa mbinguni, ulinituma mji wa Solai na uliponituma Bwana nikahubiri habari hii njema. Kijana huyu David Wabwire akalisikia neno lako, na alipolisikia neno lako akalikubali kwa furaha na akakupokea maishani mwake uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na leo hii, mfalme wa mbinguni, kama kuhani na mamlaka ulionipa, ninambatiza David Wabwire kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Bahari ya kutii,
Milima yatetemeka
kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote,
Mbinguni Bwana wangu, ndiye Mungu kwako, yote unaweza, muumbaji wa vyote.
Pokea,
Baba, kwa jina la Yesu, mfalme wa mbinguni, neno lako limeniagiza niende kote duniani. Baba, ukanituma mji huu wa Solai katika maeneo haya na tukalihubiri neno lako. Kijana huyu Christopher Wanjala akalisikia neno lako. Na Bwana, tangia siku ya kwanza aliposikia neno akalikubali ndani ya moyo wake na akakukubali wewe kama Kristo na Bwana wa maisha yake. Baba, na mimi kama kuhani, kwa ile kazi ambayo ulinipatia baada ya kuhubiri, ukaniagiza ya kwamba yeyote atakayeamini Bwana na tumbatize. Leo hii Bwana, kwa mamlaka ulionipatia kama kuhani ambayo umenipatia kulinda nafsi ya Christopher Wanjala, leo hii Bwana wa mbinguni nimemwelekeza kwa njia hii ya uzima. Na kwa hivyo kwa mamlaka haya ambayo umenipatia, nambatiza Christopher Wanjala kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
pokea utukufu na sifa zote.
Baba, kwa jina la Yesu, mfalme wa mbinguni, neno lako halina mipaka, neno lako ni kweli na ni amina. Baba, ulitutuma tukahubiri habari njema. Kijana huyu Bwana ukatubariki na yeye, na ukatupatia jukumu la kumwelekeza katika njia ya uzima. Na Bwana, miaka ambayo amefika ndani anaweza jifanyia uamuzi wake yeye mwenyewe. Na leo hii Bwana, jinsi alivyoamua ya kwamba anataka ubatizo kulingana na neno lako Bwana, kama kuhani ambaye umenipatia Bwana, leo hii ninambatiza Francis Baraka kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Pokea na sifa zote. Bwana, pokea,
Mfalme wa mbinguni, ulitutuma tukahubiri habari njema, ukatubariki na kijana huyu Francis Mailu wakati alisikia neno lako, akakubali na akalifata na akakukubali Yesu kuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo hii Mungu wa mbinguni, nambatiza Francis Mailu kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mmoja tangu mwanzo, unapita kama radi, maarifa yako Bwana ni makubwa. Mienendo na vizazi, sijaona kama wewe. Nguvu zako Bwana wangu ni za kutisha.
Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, maagizo yako ni kweli na ni amina, na kile ambacho umesema ndivyo hivyo itakavyokuwa. Bwana, ulitutuma ukatuambia twende kote duniani, na wale watakaoamini na waokoke tuwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Leo hii Mungu wa mbinguni, kijana huyu Elias Kipngetich umetubariki na yeye wakati ambapo tulilihubiri neno lako akaliamini, na kama kuhani ambaye umenipatia jukumu la kulinda nafsi yake na kumwelekeza, Mungu wa mbinguni, kwa jina la Baba, la Mwana nambatiza apokee nguvu mpya. Leo hii nabatiza Elias Kipngetich kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Utukufu na sifa zote Bwana pokea, pokea, pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea, pokea utukufu
Aya. Baba, kwa jina la Yesu, mfalme wa mbinguni, Mungu mtenda miujiza, neno lako liko wazi ya kwamba tuenende kote duniani na tukawabatize watakaoamini. Bwana, ulitutuma hapa tukahubiri neno lako, Eli Mieku akaamini na akakubali Bwana kubatizwa, na akakubali ya kwamba abatizwe sawia na neno lako. Na leo hii kama kuhani ambao umenipa maisha yake nilinde na nafsi yake, Mungu wa mbinguni, nabatiza Eli kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Milima yatetemeka kwa sauti yako tu, muumbaji wa vyote, ni nini Bwana wangu iliyo ngumu kwako? Yote unaweza, muumbaji wa vyote, pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea, pokea utukufu na sifa zote Bwana pokea.
Baba, kwa jina la Yesu, mfalme wa amani, Mungu mtenda miujiza, neno lako tumelihubiri katika mji huu na watu wengi wamekukubali kuwa Bwana na Mwokozi. Mmoja wao ni Nicholas Kiptoo, alilisikia neno hili na akalikubali na akakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Leo hii kama kuhani ambaye Bwana umenipatia jukumu ya kulinda moyo wake na kulinda nafsi yake, ninambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
You are all that matters. You are all that matters. I put you in front of my melody. You are all that matters. You are all that matters. I put you in front. I put you in front, in front, in front of my melody.
Umekuwa mwema na umekuwa wa ajabu siku zote. Wakati neno lako linahubiriwa, watu wanalipokea kwa furaha na wanakupokea, unakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Baba, siku ya leo tulihubiri neno hili na Moses Wangila akalikubali. Baba wa mbinguni, leo hii ninaomba ombi hili spesheli juu ya kijana huyu, ya kwamba nafsi yake utahifadhi, hatachukua njia ambayo ni mbaya. Baada ya ubatizo huyu kijana huyu atachukua barabara ambayo ni nzuri na atakuwa kielelezo kwa jamii na familia. Atakuwa wa kwanza kuwa wa kitofauti kutoka kwa familia ambayo ametoka ndani. Baba, leo hii ninambatiza Moses Wangila kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia,
Kwa Bwana.
Shangilia.
piga kelele,
Simama kila mmoja tumsifu Bwana tunapomalizia ibada hii. Shangilia. Kila mmoja simama tu tupige makofi tumshukuru huyu Mungu.
Bwana,
Sifu Bwana.
Bwana, shangilia,
Shangilia. Piga kelele kwa Bwana.
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka,
Ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka, ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka. Amen. We want to thank the Lord once again. We want to bless the Lord for this day.
Tunataka kubariki Bwana kwa siku hii.
We want to thank God for what He has done in our lives.
Tunataka kumshukuru Bwana kwa kila ametenda maishani mwetu.
We want to thank God for the new beginning of those who have been baptized.
Tunamshukuru Mungu kwa mwanzo mpya kwa wale wamebatizwa.
Today you've been baptized in the Holy Spirit.
Leo umebatizwa kwa Roho Mtakatifu.
I want you to walk with the power of God in your life.
Nataka mtembee na nguvu za Mungu maishani mwenu.
Don't be normal person like the way you've been living normally.
Usikuwe mtu wa kawaida kama ulivyokuwa unaishi.
From today, it is not business as usual.
Kuanzia leo si biashara kama kawaida.
From today, you will carry the glory of Jesus.
Kuanzia leo utabeba utukufu wa Yesu.
From today, you will walk in the newness of life.
Kuanzia leo utatembea kwa upya wa maisha.
From today, you will walk in the new power of Jesus Christ.
Utaanza kutembea kwa nguvu mpya ya Yesu Kristo.
Make sure you live a life to honor the Lord.
Hakikisha unaishi maisha kumheshimu Mungu.
Make sure you live a life to exalt Jesus of Nazareth.
Hakikisha unaishi maisha kumuinua Yesu Kristo.
Don't let sin run over your life.
Usiache dhambi ikupitie.
Don't allow wickedness to dominate you.
Usiache maovu ya kuingie.
Make sure you live in accordance with the will of the Father.
Hakikisha unaishi kulingana na mapenzi ya Mungu.
And when you live accordance with the will of the Lord, it shall be well with you.
Ukiishi kulingana na mapenzi ya Bwana, itakuwa vyema kwako.
And I want to remind you one thing, that soon and very soon, our Savior will come back.
Nataka kukukumbusha hivi karibuni
Our Lord and Savior will come back.
Bwana Mwokozi wetu atarudi.
Lord and Savior will come back.
Bwana Mwokozi atarudi
He will come to take us to be where He is, so that we can live together with Him.
kutuchukua tukae pale ambapo yuko, ili tuishi pamoja naye.
So what you have done today is a very important investment in your spiritual life.
Kile ambacho umetenda leo ni kuwekeza kwa muhimu kwa maisha ya kiroho, na uhakikishe
And make sure you live in accordance with the will of God.
unaishi kulingana na uwepo wa Mungu, na uhakikishe
And make sure you walk accordance with the will of the Father.
unatembea kulingana na mapenzi ya Baba.
And when you do so, your life will never be the same again.
Ukifanya hivyo, maisha yako hayatakuwa kawaida tena.
From today, I commission you, go and work in power.
Kuanzia leo anakuambia, nenda ukafanye kwa nguvu, nenda ukatembee kwa kibali, tembea na neema ya Mungu, tembea kwa upako wa Bwana.
Go and walk with favor. Go with and walk with the grace of God. Go and walk with the anointing of God. The Lord has sent you to the world.
Bwana amekuweka duniani, nenda ukawaambie kila ambacho umeona, nenda ukawaambie kila ambacho Yesu amekutendea, nenda ukawakumbushe kuhusu Mesia, nenda ukawakumbushe kukuja kwa Bwana.
Go and tell them what you have seen. Go and tell them what Jesus has done for you. Go and remind them about the Messiah. Go and remind them about the coming of the Lord. Be an example.
Kwa mfano, kuwa mwanga wa dunia.
Be the light of the world. Don't put your light under the bed.
Usiweke mwanga wako chini ya kitanda.
Make sure you raise your banner so that people may know that you love the Lord.
Hakikisha unainua mzigo wako ili watu wajue unampenda Bwana, unampenda Bwana kwa jina la Yesu.
That you love the Lord. In the name of Jesus. The Lord bless you so much.
Bwana awabariki zaidi.
Maybe you are there.
Labda uko mahali pale
You are saying, Pastor, I still want to receive this Jesus.
unasema, Pastor, bado nataka kumpokea Yesu, na nataka kumpokea Yesu sasa hivi.
And I want to receive him right now. At this special moment, I'm still giving you an opportunity to receive the
Kwa hiyo wakati huu bado una
Yes, you can be baptized as long as you believe Jesus.
Ndio unaweza. Kama unamwamini Yesu, unaweza batizwa sasa hivi.
You can be baptized now. Because when you receive Jesus, the next step is baptism.
Kwa sababu unapopokea Yesu,
There is nothing else.
hatua nyingine hakuna jambo lingine.
You don't need to go for a certain kind of quick training.
Hauhitaji kuenda mahali pengine kwa kufunzwa.
When the training that you need is just to know that Jesus is Lord over your life and you be baptized.
Wakati mafunzo unahitaji ni kujua ya kwamba Yesu ni Bwana wa maishani mwako na unabatizwa.
Are you there?
Uko mahali pale.
You say, Pastor, I've not been baptized.
Nasema pastor, sijabatizwa.
I came today because today is baptism service.
Nimekuja kwa sababu kuna ibada ya ubatizo.
I want to be baptized.
Nataka ubatizwe.
Don't worry, we will get some clothes for you to change.
Usijali, tutapata nguo za kubadilisha.
And you will be baptized in the name of the Lord.
Na utabatizwa kwa jina la Yesu.
If there is anybody, can I see by the show of hand?
Kama kuna mtu ainue mkono.
You are there, you are not baptized and you want to be baptized today.
Uko mahali pale unaweza inua mkono.
Before I leave this pool, you are there, you say, Pastor, I've not been baptized, but I can be baptized today.
Kabla hajaondoka kwenye mkuu. Sijabatizwa lakini naweza batizwa leo.
Are you there?
Uko mahali pale.
Hallelujah. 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 Is there somebody else who wants to be baptized today?
Kuna mtu mwingine anataka kubatizwa.
Thank you. Thank you. You can be baptized. Yes, let us celebrate the Lord.
Unaweza batizwa.
Let us celebrate the Lord. Hallelujah. Please get some clothes for her. Get some clothes for her. Anybody who wants to be baptized.
Yeyote anataka kubatizwa.
Anybody who wants to be baptized.
Yeyote ambaye anataka kubatizwa.
It is now and now.
Ni sasa na ni sasa hivi.
You don't need to wait for tomorrow.
Hauhitaji kutembea kesho.
It is today. Jesus is here.
Ni leo Yesu ako hapo.
Our Lord and Savior is here.
Bwana wetu na Mkombozi yuko hapo.
Anybody that believes will be baptized.
Yeyote ambaye unaamini utabatizwa.
You don't need to do anything. You just need to believe.
Hauhitaji kufanya chochote. Unahitaji kuamini.
When you believe, you are baptized.
Unapoamini utabatizwa.
You are baptized.
Utabatizwa.
Your name is written in the book of life.
Jina lako linaandikwa kwa kitabu cha uzima.
Today, today, today.
Leo leo.
If you want to be baptized, please join her.
Kama unataka kubatizwa, ungana naye kwa haraka.
Join her very quickly. Our team will get some clothes for you.
Tutapata nguo kwa ajili yako.
They can give you some clothes to use as we baptize you.
Tutapata nguo kwa ajili yako tunapokubatiza kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can we worship kindly? Hallelujah. Let's do worship kindly. It is worship.
Lord, I am
Worship, worship, worship. Worship, worship kindly.
nashangazwa na rehema zako.
Anybody else who wants to be baptized, please join.
Yesu,
Yeyote anataka kubatizwa sasa hivi,
asante kwa
Please join anybody who wants to be baptized, join her.
tafadhali ungana na sisi.
rehema.
Come, we are waiting for you as we worship and then
Nashangazwa
Tunakusubiria tunapoabudu
our people later.
na rehema
zako
Yesu,
What's wrong with you?
Yesu, asante kwa rehema.
rehema, nashangazwa,
Shangazwa na rehema zako Yesu, asante kwa rehema.
na rehema Yesu, ima nashangazwa, nashangazwa na rehema
Zako
Yesu,
asante kwa rehema.
Lord, I am amazed by how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. Lord, I am amazed.
By how you show me mercy.
Chineke mo,
Chineke mo, thank you for your
Lord, I am amazed.
Lord, I'm amazed how you show me mercy.
By how you show me mercy. Chineke mo,
Chineke mo, thank you for your
thank you for your mercy. Lord, I am amazed.
Those who are on the other side, please come this side. You don't have a business, come this side. Those who are there, so please get over there. Get out of there, come this side. Please come closer. Those who are on the other side. Are you showing mercy? Please usher anybody now we are finishing.
Yesu karibu tunapomaliza.
Lord, I am amazed.
Baba, kwa jina la Yesu, mfalme wa mbinguni. Baba, siku ya leo ni siku spesheli sana kwa maisha ya Matilda Oputo. Bwana amelisikia neno lako na akalikubali na akalikumbatia kwa moyo mkunjufu. Na sasa hivi Bwana amekubali kuingia ndani ya maji haya kwa njia ya ubatizo ili kwamba Mungu wa mbinguni umpokee. Siku hii ya leo kwa jina la Yesu umeniaminia nafsi yake niilinde na niiongoze katika uzima wa milele. Na Baba, sawia na neno hilo ninaiongoza nafsi yake katika uzima wa milele katika njia hii ya ubatizo. Bwana, ninambatiza Matilda Oputo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza we Baba.
Ee Baba, Ee Baba,
Oh, umekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza we Baba.
Aha, wacha akuje Elizabeth Bwana. Ee Baba, ee Baba.
Umebeba mzigo,
Unamwangalia Yesu, unamuinua mikono yako, unamwambia nakupa sifa. Ee Baba, ee Baba.
utukufu wote Baba.
Tunakupa utukufu wote Baba,
Tunakupa utukufu wote Baba. Tunakupa utukufu wote Baba. Tunakupa utukufu wote Baba.
tunakupa
Utukufu wote Baba. Tunakupa utukufu wote Yesu. Tunakupa utukufu wote Baba. Tunakupa utukufu wote Baba. Tunakupa utukufu wote Baba. Tunakupa utukufu wote Yesu.
tunakupa utukufu wote Baba, tunakupa. Baba, kwa jina la Yesu, mfalme mwenye nguvu na mwenye mamlaka yote, neno lako liko wazi ya kwamba Bwana, tukahubiri neno lako na watakaoamini tuwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Leo hii Bwana, Elizabeth Bonareri amelisikia neno lako na akaliamini na akakubali toka ndani ya moyo wake bila kusurutishwa ama kusukumwa, na akakubali njia hii ya ubatizo. Na leo Bwana, kama kuhani ambaye umeniaminia nafsi yake, leo hii Bwana natimiza neno lako juu ya maisha yake, ya kwamba Bwana ninambatiza leo hii Elizabeth Bonareri kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza,
Piga makofi, Yesu anaweza. Oh, shangilia, Yesu anaweza.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Oh, shangilia, Yesu anaweza.
Haya, wale tumebatizwa wote wakuje, wabatizishwe wote wakuje hapa, wote tumebatiza tunapomalizia. Watu wote ambao tumewabatiza njooni tu hapa. Wabatizishwe, njooni hapa. Kama umebatiza
Yesu anaweza, Baba.
Haleluya.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu mfalme wa mbinguni, asante kwa sababu ya neno lako ambalo ni kweli na amina. Tunapoendelea kutumikia Bwana, wewe mwenyewe unajivutia watu kwako. Baba, wengine hawakuwa wametoka nyumbani wakijiandaa ya kwamba siku ya leo utakutana na wao kwa njia spesheli. Baba, Christine Shikuyu alipotoka nyumbani hakukuwa amepangilia ya kwamba leo itakuwa siku yake ambayo Bwana utaweka alama yako ya uzima ndani ya maisha yake. Baba, na siku hii ya leo neno lako tumelihubiri na akalikubali, ametembea nalo. Na sasa hivi amefanya uamuzi ya kwamba anataka kutangaza imani yake waziwazi na kuingia kiwango kingine cha mtembeo pamoja na wewe. Mfalme wa mbinguni, kama kuhani ambao umeniaminia nafsi yake niilinde, Baba, ninatimiza neno lako sawia na neno ambalo umeniagiza ya kwamba Bwana, tukishahubiri na waamini tuwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na leo hii kwa mamlaka hiyo ambayo umenipatia kama kuhani, nambatiza Christine Shikuyu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
When Jesus came down, he came.
From heaven, he landed in Africa.
When he landed, when they struggled, oh Lord, Jehovah, oh Lord, Jehovah,
Baba, kwa jina la Yesu tumehubiri neno lako. Sinaida Shicheti Ikavi akakubali na akakupokea kwa maisha yake ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siku ya leo Bwana, uamuzi ambaye amefanya bila kushurutishwa ama kusukumwa, amefanya ndani ya moyo wake. Baba, nafsi yake umeniaminia niitunze. Mfalme wa mbinguni, ninaitunza siku ya leo Bwana, na nimemwelekeza kwa neno lako. Leo hii nambatiza Sinaida Ihavi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Da, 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 da.
In the name of Jesus.
Omako
Baba, kwa jina la Yesu tumehubiri neno lako. Sinaida Shicheti Ikavi akakubali na akakupokea kwa maisha yake ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siku ya leo Bwana, uamuzi ambaye amefanya bila kushurutishwa ama kusukumwa, amefanya ndani ya moyo wake. Baba, nafsi yake umeniaminia niitunze. Mfalme wa mbinguni, ninaitunza siku ya leo Bwana, na nimemwelekeza kwa neno lako. Leo hii nambatiza Sinaida Ihavi kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Da, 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 da.
In the name of Jesus.
Jipange hapa tukingoja wale wengine. Kuja tu hivi, kuja tu kwa zunguka tu haya madhabahu.
Weka mziki. Weka mziki wa kinani.
Toka mbele ya kamera kuja pande hii. Hao watoto watolewe hapo mbele, kindly wapeleke upande huyo mwingine.
Weka mziki jamaa. Sawa.
Hapa tuzunguke hapa, songa songa tu hapa. Ingia hapa, ingieni hapa nyinyi. Ingieni pande hii. Ingieni pande hii. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe. Mwimbaji, hao watu sogeni hapa, waimbaji, pressing, pressing, join hapa.
Nina
Nazidi.
kutembea maombi
Inua mikono yako sasa.
kwa imani
Imani nisimame, nipande milima yote.
nipande milima yote. Bwana unipandishe, Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Hallelujah.
E Bwana unipandishe.
We want to thank Jesus today
Tunataka kumshukuru Yesu leo
for all these souls that have made a decision today.
kwa nyoyo zote ambazo zimefanya maamuzi leo.
They made their decision from their hearts that Jesus shall be the Lord and the Savior over their life forever and ever.
Wamefanya maamuzi kutoka moyoni mwao ya kwamba Bwana atakuwa mwokozi na mkombozi katika maisha yao.
We want to thank God for the decision you've made today.
Tunataka kumshukuru Bwana kwa maamuzi ambayo umefanya leo.
I want to tell you just one thing as we finish this.
Nataka kuambia kitu kimoja kabla tumalize.
From today, live for Jesus.
Kuanzia leo ishi kwa Yesu.
Walk for Jesus.
Tembea kwa Yesu.
Speak for Jesus.
Zungumza kwa Yesu.
Let people see the Jesus you've received and the way you'll be walking with him.
Wacha watu waone Yesu ambaye umempokea akiwa ndani yako.
Many people will walk with you.
Wacha watu wanapotembea nawe, watu wanapokutazama
Many people will look at you. They expect to see Jesus being glorified in your life.
wanategemea kuona Yesu ambaye amedhihirika maishani mwako.
So please, from today, walk with this Jesus.
Kuanzia leo tembea na huyu Yesu.
Don't let this Jesus away from you.
Usimwache Yesu kando yako.
Hold on him until he comes.
Mshikilie mpaka siku atarudi.
Now you don't belong to yourself.
Wewe si wako, wewe ni wa Yesu, wewe ni wa Mungu, wewe ni wake milele
You belong to Jesus. You belong to God. You belong to him forever and ever until the time he will come back for you.
mpaka siku ambayo atakurudia.
Meanwhile, occupy and serve him.
Sasa zunguka na ukamtumikie.
Make sure you serve him from today.
Hakikisha unamtumikia kuanzia leo.
If you will not do anything in the church of God, make sure you get something and begin to do it in the church of God.
Kama hujafanya kitu kanisani, hakikisha unapata kitu na ufanye katika kanisa la Bwana.
Go out there, preach to them the good news of Jesus.
Nenda ukahubiri injili ya Yesu, waambie kuhusu Yesu, waalike kwa ufalme wa Yesu.
Tell them about Jesus and invite them in the kingdom of God. God is expecting much from you.
Bwana anategemea mengi kutoka kwako.
The Bible says to we that much is given,
Biblia inasema mengi yamepeanwa,
the much is expected in return.
mengi yanategemewa.
God has given you a lot, and a lot is expected from you.
Bwana amekupa mengi na mengi yanategemewa kutoka kwako.
So please go out there and go out there and bear fruits in the name of Jesus, in the name of the Lord.
Tafadhali nenda, nenda pale nje na uzae matunda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let us lift up our hands in the name of Jesus
Acha tuinue mikono yetu kwa
Dear Lord, I pray that your Spirit shall come upon their lives and they shall fill them mightily, that from this moment henceforth they will walk with your power.
Wamekubali maisha yao. Baba, wanaomba Roho wako Mtakatifu ashuke maishani mwao na ikawajaze kwa wakati huu na kuendelea, watembea na nguvu zako, wabariki, wape mema, wabariki mfalme wa wafalme, uwachunge, uwalinde roho zao, kulinda moyo wao.
Bless them, do them good. Bless them, King of Kings. Take care of them. Protect their spirits. Protect their hearts. Father, from today, some are going out there.
Baba, kuanzia leo wengi wanaenda mahali nje, watakutana na majaribu vile Yesu alipokutana na majaribu baada ya siku 40 ya kuomba na kufunga, waliachwa pale kwa nguvu.
They will experience temptations. Father, the way Jesus experienced temptations, after 40 days of prayer and fasting, he left there very powerfully. Father, as they enter this next level, Father, you will help them to overcome every temptation.
Wanapoenda hatua ingine, wasaidia washinde kila majaribu.
Father, your word says that no temptations that shall come that shall supersede them.
Baba, neno lako linasema hakuna majaribu yatakuja na iwashinde.
Father, they will overcome it and they will be more than conquerors.
Baba, watashinda yote, watakuwa zaidi ya kushinda kwa jina kuu la Yesu.
In Jesus' mighty name. Father, bless them.
Baba, wabariki.
Thank you for today's service.
Asante kwa leo, asante kwa kile umetenda, asante kwa wanaoimbaji wa siku, asante kwa wakibodi, asante kwa wahudumu wa leo, asante kwa wenye mitambo, asante kwa
Thank you for what you've done. Thank you for our worship team. Thank you for our keyboardists. Thank you for the ministers of the day. Thank you for our technicians. Thank you for the media team, oh God. Thank you for our Sunday school.
asante kwa wanasani, asante kwa walimu, asante kwa vijana, asante kwa walimu, asante kwa walinzi, asante kwa kila mmoja Bwana ambao amekutumikia leo.
Thank you for the teachers. Thank you for the teenagers. Thank you for the teachers. Thank you for the ushers. Thank you for everybody, oh God, who has served you today. Thank you for those who prepared these events.
Asante kwa wale waliandaa ibada hii, asante kwa watu wanaotazama, asante kwa wale wenye wanatumiza hatima yetu, asante kwa wale wanatuongoza kwa hii ibada.
Thank you for our online churches. Thank you for our destiny helpers, oh God. Thank you for the directors and ministers of this ministry. Father, we bless them.
Baba, tunawabariki,
We bless